Serikali ipo mbioni kuzindua tena kivukio cha Mtongwe huko Mombasa baada ya ununuzi wa feri mbili na kukarabatiwa kwa maeneo ya mapokezi ya feri hizo. Mwanahabari Francis Mtalaki ana mengi zaidi.
Mama Caroline Awino amekuwa akiuza samaki, mchumi na mtaji anaojipatia kila siku kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Miaka 23 iliyopita alipoteza barafu wake wa moyo na kuachwa na mzigo wa kuitunza familia. Licha ya kovu hilo, yeye na wakazi wa Mtongwe wanasubiri kwa hamu kuanzishwa kwa huduma hii.
Ni wachunge usalama ya abiria.
Wachuuzi hapa Mtongwe wanafahamu fika umuhimu wa feri ya Mtongwe na jinsi itakavyobadilisha maisha yao na muda wa kuingia mjini.
Itanisaidia kwa kunivusha haraka kwenda kuleta mali. Itanipunguzia ile gharama ya kuzunguka huku Likoni.
Sasa kila mmoja atafurahia kwa hii, kwa sababu feri imekuja Nyeuri hapa, itakuwa watoto wanavuka na hii kivuko mpaka taoni, mwenye mguu atembea na mguu, wenye matatu aingia matatu, feri ng'ambo ile, tutafurahika sana.
Aprili mwaka 1994, MV Mtongwe ilizama mita 40 tu kutoka bandari ya Mombasa. Watu 272 kati ya 400 waliokuwa ndani walipoteza maisha yao kwenye mkasa mkubwa zaidi nchini unaohusisha safari za majini, wakazi wakilazimika kutumia kivukio cha Likoni hadi sasa.
Lakini tunataka wananchi wapate huduma ya kisawa, si tu kupelekwa na kuwekwa kwa feri na kuvushwa upande huu wa island.
Ukarabati na ujenzi wa vitu muhimu unaelekea kufika ukingoni, tayari kwa ufunguzi baada ya kuahirishwa wiki kadhaa zilizopita. Rais Uhuru Kenyatta ndiye atakayezindua baada ya feri mbili mpya kununuliwa na serikali.
Washrooms ni muhimu sana pande zote mbili, tuhakikishe kwamba zipo na ziko na maji na ziko sawa.
Huku ujenzi ukikaribia kukamilika, serikali ya kaunti ya Mombasa imeonekana kukerwa na hili, wakisema shughuli za feri zinapaswa kuwa chini ya serikali ya kaunti.
If this is very clear in the constitution, but somebody is holding on to this function, then we must ask ourselves why. There must be a question mark. Why? Why is it so lucrative? It's for sure got to do with private interest.
Japo kuzinduliwa kwa kivuko cha Mtongwe kutazua huzuni na waliofariki miaka 23 iliyopita, ni habari njema kwa wakazi wa Mtongwe, kwani uchumi wa eneo hili utabadilika pakubwa, hasa ada ya nyumba na biashara zilizoathirika pakubwa. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.